Viongozi wa BAKWATA hawachaguliwi ama kurejeshwa katika nafasi walizotolewa kwa watu kuandamana, kuonyesha mapenzi na kujifanya jambo hilo kama linaamuliwa na ushabiki, nani mwenye wafuasi wengi na nani asiyekuwa na wafuasi wengi. Kuna wengine ambao mambo yao yakitajwa wataogopa hata kupita mitaani. Dini ya Kiislamu haina kuoneana haya. Kwa wale ambao ni Waislamu wahakikishe kwamba jambo hili wanaliacha kuliendeleza. Lakini Hosni Mubarak ambaye alichukua nafasi yake, yeye anamuona kama sawa sawa na nguruwe, maanake hakuna mabadiliko yatakayotokea. Na hili ni kosa kubwa sana limo ndani ya BAKWATA. BAKWATA inavunja ndoa za watu kwa maana tu ya yule kiongozi anayehusika na kukata shauri lile, anamtaka yule mwanamke. Lakini BAKWATA kuna rushwa hata ya kumuona mufti. Kuna walevi ndani ya BAKWATA leo, kuna walevi ndani ya BAKWATA. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wana mizani. Ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu na Waislamu kwa ujumla, tunapenda kutumia fursa hii kukumbusha kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1968. Taasisi hii iliasisiwa kufuatia marufuku iliyowekwa na serikali kwa jumuiya jumuishi ya East Africa Muslim Welfare Society iliyowaleta pamoja Waislamu wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Taasisi hii ilifanya kazi kubwa sana na ilileta matumaini makubwa sana kwa Waislamu, lakini serikali kwa sababu zake ilizozijua yenyewe ililazimika kutumia uwezo wake kuzuia taasisi hii hapa Tanzania, lakini vile vile ilifanya zaidi kuliko hivyo, ikiwa ni pamoja na kuwasweka ndani mashehe karibu wa mikoa yote ya Tanzania waliojaribu kuonyesha kutokubali kuanzishwa kwa taasisi ya BAKWATA na kuvunjwa ile jumuiya iliyokuwa ikiwakusanyisha Waislamu wote kwa pamoja. Madhumuni yaliyotangazwa kwa kuanzisha BAKWATA ni kuwa chombo hiki kitakuwa mwakilishi wa Waislamu, kitawasimamia Waislamu na kuratibu masuala ya kidini, kijamii na maendeleo nchini Tanzania kwa maslaha ya Waislamu. Mali zilizokuwa zikimilikiwa na jumuiya zote zilikabidhiwa BAKWATA. Baadhi ya mali hizo zimepigwa mnada na kundi dogo la walafi ndani ya BAKWATA. Hadi kufikia umri wa miaka 58 hii leo ya BAKWATA, BAKWATA imeshindwa kabisa kufanya maendeleo ya kutosha katika yaliyodhaniwa kuwa ndiyo madhumuni ya kuundwa kwake. Huwezi kupanda mnazi huku ukitegemea kwamba utavuna mahindi. Nadhani kuna baadhi ya wanaofuatilia chaneli yetu wanaodhani au kutamani kunisikia nasema nini kuhusu mashehe wa mikoa ya Kigoma, Singida na Dar es Salaam waliosimamishwa katika uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Baraza la Ulama limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza. Limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza.
Kwa hakika ni vizuri niwakumbushe wale wote wanaopiga kelele na kujaribu kuonyesha upinzani wao dhidi ya maamuzi yaliyotolewa na Baraza la Ulama la Baraza Kuu la Waislamu. Nataka tujue na tujikumbushe kwa utaratibu na kwa nia ya kufahamu kwamba BAKWATA ni taasisi kubwa kuliko taasisi yoyote hapa Tanzania inayosimamia maslaha ya Waislamu. BAKWATA ina uongozi wake na upo na una taratibu za kuwapata viongozi kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA yenyewe. Kuna miko ya uongozi na maadili ya mtu anayewaongoza Waislamu. Basi inapotokea jambo waliloliona viongozi Kuwa linakwenda kinyume na maadili ya Uislamu na kitachafua wajihi wa taasisi hiyo mbele ya umma, ni lazima hatua zichukuliwe kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA. Viongozi wa BAKWATA hawachaguliwi ama kurejeshwa katika nafasi walizotolewa kwa watu kuandamana, kuonyesha mapenzi na kujifanya jambo hilo kama linaamuliwa na ushabiki, nani mwenye wafuasi wengi na nani asiyekuwa na wafuasi wengi. Kila mtu anaweza kuwa anampenda mtu kwa sababu zake, lakini masala yanayoamuliwa na Baraza la Ulama, ambacho ndio chombo kikubwa zaidi katika masala ya Uislamu Tanzania, hakuna haki wala hakuna mtu aliyekuwa na haki ya kuweza kupambana au kupinga maamuzi hayo, isipokuwa mtu mmoja tu, mtu ambaye hakulelewa katika maadili ya Uislamu. Kwa mjumla, nimesikia mwanzo mwisho wa tamko la Baraza la Ulama lililotolewa na katibu wa Baraza la Ulama mwenye uzoefu wa siku nyingi, Sheikh Hassan Chizenga, mbele ya waandishi habari. Ametamka wazi kuwa sababu ya mashehe hao kuwekwa pembeni ni kukiuka maadili ya baraza, na kamwe sijapata kusikia ndani yake sentensi moja ambayo ilihusisha maadili gani walioyakosea. Hakuna tamko lolote. Sasa ni kinyume na ni upotoshaji kufanya mzozo unaosambaa katika mitandao ya kijamii kwa tuhuma dhidi ya mmoja katika mashehe kuwa ndio sababu ya mashehe hawa watatu kuondolewa. Ni uvurugaji na ni kupotosha habari, na jambo hilo katika Uislamu halimo. Lakini la kustaajabisha zaidi, kuna watu ambao hata si Waislamu wamechukua madaraka ya kupingana na uongozi wa BAKWATA, na wao wenyewe hali ya kuwa si Waislamu, leo wanakuwa Waislamu, kesho wanakuwa wanarudi kwenye dini zao, na wanataka wao wawe na kauli mbele ya dhidi ya viongozi wa dini, na Waislamu baadhi wanamfuata. Sisi hatujawahi kuongozwa na watu wa namna hiyo. Hatuwezi kuwa na mufti mwanamke, hatuwezi kuwa na imamu mwanamke, hatuwezi kuwa na khalifa mwanamke. Hatuna vitu kama hivyo katika Uislamu. Kwa hiyo turudie katika mstari. Kwa jambo hilo limeambatana na kashfa inamhusu mmoja kati ya mashehe. Kuna baadhi ya watu wanadhana kuwa kuenguliwa kwa kiongozi mmoja wao kati ya waliotajwa kunatokana na tuhuma zilizotangazwa mitandaoni. Nataka niseme kuwa hali haiko hivyo na tuachane nayo. La mwisho katika kadhia hii ni kujikumbusha tu kwamba inapotokezea suala kama hili na likatolewa uamuzi chombo cha juu cha uongozi wa Uislamu katika taifa letu, basi ni wajibu wa Waislamu kutii yale ambayo viongozi wameyasema, na watakao zuka kama tunavyowaona kwenye mitandao, watakaozuka kupingana, tena wanapingana na viongozi wao wa kidini, hawakukutana nao, hawakuuliza. Na mashehe hawa wametoa tamko la kiungwana sana, kwani halikutaja jambo moja moja la kila mmoja wao. Kuna wengine ambao mambo yao yakitajwa wataogopa hata kupita mitaani, watu wanayajua na yamevumiliwa kwa muda mrefu na BAKWATA. Miongoni mwa udhaifu wa BAKWATA ni kuchukua muda mrefu kuchukua kwa maamuzi ya watu ambao wanafanya mambo yasiyofaa katika BAKWATA, wakitumia nafasi zao za BAKWATA kufanya mambo hayo. Muda mrefu sana wanachukua, wanaoneana haya. Dini ya Kiislamu haina kuoneana haya. Mtu mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliiba, mwanamke huyu. Alipoiba wakajikusanya baadhi ya watu wenye kujiheshimu na wenye kuheshimika, wakamfuata Mtume kwenda kumuomba kwamba afanye utaratibu hadi isifanyikwe juu ya yule bibi aliyeiba. Wakafanya kumfuata Mtume kumzuia azuie yule bibi aliyeiba kukatwa mkono wake, kwa sababu ni binti anajulikana, ana wapenzi wengi na kadhalika, watu wanamtambua, wazazi yake, familia yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawajibu kwamba lau kama binti yangu Fatma yeye angekuwa ameiba, laqata'tu yadaha, mkono wake ningeukata. Kwa hiyo dini haina urafiki, haina udugu, haina ushabiki. Tunaona mpaka wacheza densi Wanaingia kwenye mambo ya dini. Waigizaji wanaingia kwenye mambo ya dini. Watu wanaovaa misalaba na huko wanajifanya Waislamu na wao wameingia kwenye dini, kwenye masuala ya kuhoji kinachoamuliwa na baraza la ulama. Ndio mashehe wakubwa Tanzania yote hii, ndio mikononi mwao kuna dhamana ya Uislamu na maamuzi ya Waislamu na maslaha ya Waislamu. Kwa hiyo hatuna nafasi kama hiyo katika Uislamu, na ningeomba kwa wale ambao ni Waislamu wahakikishe kwamba jambo hili wanaliacha kuliendeleza, waache hizi kampeni, hazitosaidia kitu chochote, ni ujuha tu, hakuna kitakachoweza kubadilisha yale yaliyoamuliwa. Nimalizie kwa kusema kuwa nyinyi ambao mnashabikia jambo hili, kati yenu ninyi Muislamu ni nani? Kama Waislamu nyinyi ni Waislamu na mna uchungu wa Uislamu, mnatakiwa kufuata maagizo ya Uislamu aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sikiliza anachosema Mtume Muhammad kuagiza Waislamu namna gani wakae na viongozi wao na wasikilize kwa kiwango gani. Sasa Muislamu atatosheka na yaliyosemwa na Mtume. Yule ambaye anafanya ushabiki tu kwa sababu zake binafsi au kwa sababu ya anazozijua yeye mwenyewe, shauri yake, lakini Uislamu unatufundisha hivi kwa maneno, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Bukhari na Muslim, isikizwa na sahaba Abu Huraira. Anasema nini Mtume? Anasema, man ata'ani faqad ata'a Allah, mtu yoyote atakaye nitii mimi, basi huyu anakuwa anahesabika amemtii Mwenyezi Mungu. Waman asani faqad asa Allah, na aniasi anayenipinga, basi huyu anayempinga Mwenyezi Mungu. Waman yuti'il amira, na anayemtii kiongozi. Ndio hawa tulionao viongozi wa Kiislamu wanaoendesha Uislamu, nafasi yao ni ya uongozi badala ya Mtume. Alulamau warathatul anbiya, kwa maneno ya Mtume kwamba warithi wa Mtume Muhammad ni wanazuoni ambao wataendesha na kutawanya dini na kusomesha baada ya kufa kwake. Sasa anasema Mtume, waman yuti'il amira faqad ata'ani, anayemtii kiongozi wake basi huyo amenitii mimi. Waman ya'sil amira, na yule ambaye anamuasi anapinga maamuzi yaliyotolewa na kiongozi, faqad asani, basi huyo pia mimi ameniasi, amejiweka mbali na mie. Na katika riwaya nyingine inasema mtu huyo basi ajitayarishe kwa makazi yake siku ya hukumu ni kwenda motoni. Sasa we kama ni Muislamu unataka kwenda motoni kwa mambo ya kipuuzi tu ambayo hayana maana yoyote, wewe unafurahishwa nini kusikia habari zinazotamkwa za aibu na fedheha? Kuna watu wanatoa habari chungu mzima, zikiwa zitatangazwa kwenye vyombo vya habari kama hivi, watu watafunika macho chini, tutakataa kuswali pamoja, utasema fulani ni mchafu. Lakini wewe mwenyewe unayeshabikia kutangaza mabaya aliyoyafanya mtu, wewe umemzulia au hukumzuliwa? Uislamu unakwambia nini? Uislamu unasema unapotaka kutaja fedheha na aibu za mwenzako, kwanza tangaza na taja fedheha zako wewe mwenyewe. Ita waandishi wa habari, hukatazwi. Ukishafika pale uambie kwamba mimi ni fulani, na kabla ya yote nataka kusema mimi ni jambazi usiku, mimi ni mwizi, mimi ni mzinzi, nachukua wake za watu, mimi nafanya hivi, nachonganisha watu. Useme yote yale machafu mabaya ambayo wewe huwezi kuyasema mbele za watu, hutaki watu wakuone. Na Mtume anatufahamisha namna ya kutambua mambo machafu na mabaya, madhambi, aibu na fedheha ni yale mambo yote unayoyafanya, lakini unayafanya kwa hadhar ili watu wasikuone ukiyafanya. Ukishaona kwamba wewe unaona aibu kuiba, basi jambo baya hilo. Kuonekana umeiba, jambo baya hilo. Ukishaona aibu kwamba wewe unaogopa watu wasikuone ukizidi na ukiingia gesti, basi ujue kwamba hilo ni jambo baya. Hata kama hujaenda shule, hujasoma dini, hujafanya kitu gani, unajua tu kwamba hilo ni jambo baya. Mtu yoyote tu, hata kama si mwanachuoni, anajua hivyo. Kwa hiyo tuache mizozo, tuache kuzungumza zungumza maandamano, watu wanaimba nyimbo za nini, nyimbo hizi.
Zinawezaje hizi nyimbo zikapindua hukumu iliyotolewa na viongozi wa dini, lakini kwa kufuata Uislamu na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Tuachane na mambo haya. Kimsingi na shauri tujiweke mbali na kampeni hizi, tufanye mambo ambayo ni makusudio ya kufunguliwa hii mitandao, kujielimisha, kuwaelimisha wenzetu. Na tunashukuru kuona mitandao ni mingi sana, ingawa baadhi ya wetu wengi tunajitambulisha katika mitandao hii kuwa ni mashehe, hali ya kuwa sisi sio mashehe. Lakini tunaacha nini? Tunaacha kukaa chini ya mashehe. Dar es Salaam imejaa mashehe chungu mzima. Kuna madrasa chungu mzima za watu wazima, za watoto chekechea, kila kitu kipo. Tujifunze Uislamu ili kila tutakachosema kiwe kimefanana. Usione aibu kwenda kuuliza. Unataka kusema jambo fulani hulijui vizuri, nenda kwa kiongozi wa dini atakufundisha, kaseme hivi, kaseme hivi. Na kama nilivyokwisha sema hapo mwanzo, BAKWATA ina mapungufu mengi yanayohitaji maboresho. Kwanza ni swala la uongozi. Kuna ombwe kubwa sana la uongozi ndani ya BAKWATA. Kule Masri, Egypt, kulikuwepo mwanachuoni mmoja akiitwa Kishki. Huyu alikuwa ni mwanaharakati aliyekuwa akiwakosoa watawala wa nchi hiyo kutokana na kujiweka mbali na dini na kuwatendea watu kinyume na haki. Imekwenda katika hali hiyo hadi ikafikia hatua Kishki akawa anazuiliwa kuingia misikitini kila siku ya Ijumaa. Maana ikijulikana kwamba Kishki ataswali msikiti fulani siku fulani, kuanzia saa 2 asubuhi watu wanajipanga, barabara zinafungwa kwa sababu hawakuwa na mtu anayeweza kuyatamka hayo anayoyasema yeye. Serikali ikaamua kumpiga marufuku kwenda kutoa mawaidha. Hata siku moja katika gwaride la kitaifa, katika sherehe mojawapo ya kitaifa, rais wa nchi hiyo akiitwa Anwar Sadat alishambuliwa na kuuliwa katika uwanja wa taifa wakati wa gwaride. Aliuliwa. Kishki alipopata nafasi ya kusema, alisema hivi katika jumla ya aliyoyasema, akasema kuwa amekufa mbwa, sasa amekuja nguruwe, akiwa ina maana kwamba aliyekufa Anwar Sadat anamlinganisha na mbwa, lakini Hosni Mubarak ambaye alichukua nafasi yake, yeye anamuona kama sawa sawa na nguruwe, maanake hakuna mabadiliko yatakayotokea. Na hili ni kosa kubwa sana limo ndani ya BAKWATA. Uteuzi wa viongozi wa BAKWATA hauzingatii vigezo sahihi. Ni uteuzi ambao unafuata mapenzi, unafuata kujuana, na pengine anachaguliwa mtu ili kwa dhana tu kwamba huyu tukimchagua tutakuwa na karibu na fulani na tutafaidika. Hii ni kasoro kubwa sana iliyomo ndani ya BAKWATA. Kasoro ya pili ni kule kushindwa kutoa maamuzi kwa wakati muwafaka. BAKWATA ina matatizo hayo, lakini nitaeleza baadhi yake kidogo. Kwanza nataka niwakumbusheni nyinyi nyote kwamba hija leo tumeambiwa kwamba safari ijayo mahujaji watakwenda kwa kupelekwa na taasisi 16. Kwa nini? Wakati BAKWATA imeanza ilikuwa ni BAKWATA tu ndio inayoweza kupeleka Waislamu Maka. Kutokana na ukiritimba uliomo ndani ya BAKWATA na kutokuwa na viongozi waadilifu, watu walianza kupingana na BAKWATA. Haina haki ya kipekee ya kuwapeleka watu hija. Jambo la pili, katika ofisi za BAKWATA ndoa nyingi sana zimevunjika kila pale ambapo migogoro ya ndoa ilivyopelekwa mbele ya baraza la BAKWATA kupatiwa ufumbuzi, ufumbuzi hauwi wa kweli, hauwi wa haki. Wakati mwingine BAKWATA inavunja ndoa za watu kwa maana tu ya yule kiongozi anayehusika na kukata shauri lile, anamtaka yule mwanamke. Mimi nimewahi kumpeleka mke wangu kwenye ofisi ya BAKWATA, na ilikuwa sababu yake ni kwamba kuna mtu alikuwa anataka amdhulumu nyumba yake. Huyu mke wangu alikuwa ana nyumba Kariakoo, jirani na Azam pale, na yeye alikuwa ni mtoto wa pekee kwa baba yake. Nilivyompeleka pale kwa ajili ya kupata ushahidi fulani, swali la kwanza aliulizwa kwamba shekhe, wewe umesema, shekhe akasema wewe ni mke wake, bado unaye au bado umeshaachana? Halimo katika maswala ya nyumba hii, yako katika maswala ya kujaribu kuona kama je, yule bibi anaweza akapatikana naye akalala naye.
Haya yamo ndani ya BAKWATA sana sana, takriban kila mkoa. Hilo la pili. La tatu ni ubadhirifu wa mali za Waislamu. BAKWATA ilirithi mali nyingi kutoka Muslim Welfare Society. Hizi mali nyingi yazo zimeuzwa na nyingine zimefichwa utambulisho wake makao makuu ya BAKWATA, ili wale wanaozimiliki wachukue kodi na kuzifanyia kuwa ni sehemu ya mapato yao. Wakati mwingine wameamua kuuza. Hata hapa mtaani kwangu kumeuzwa nyumba ya BAKWATA. Hilo la tatu. La nne ni kuvunjwa kwa uaminifu baina ya Waislamu chini ya uongozi wa BAKWATA na mashirika ya nje ya nchi ya Waislamu. Kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa zamani unapeleka hija ni BAKWATA tu. Watu wamepigwa sana fedha zao wanapotaka kwenda Maka. Pesa zinachukuliwa, hakuna kumbukumbu makao makuu ya BAKWATA. Unaambiwa njoo siku ya hija ya kwenda, unaambiwa kwamba subiri kidogo, watu wamejaa, visa zimekuwa tatizo, utakwenda mwaka ujao. Leta pesa. Pesa zikishaingia BAKWATA hazirudi, isipokuwa wewe subiri tu kwenda Maka. Watu wa namna hiyo wamefanyiwa wengi. Kuna mtu, nitoe tu mfano mmoja, kuna mtu katoka Marekani anataka kwenda Maka. Donald Trump huyu anazuia watu wasiende Maka, hataki watu Waislamu mataifa yao yaingie Marekani. Walizungumza na mtu wa BAKWATA hapa, akamwambia njoni kutokea Tanzania mnaweza kupata visa. Na hilo ni jambo mustahili, haliwezekani. Wewe ni Mtanzania unakwenda Kenya na kuomba visa ya kwenda Misri, wakati Tanzania kuna ubalozi wa Misri, kule Kenya hawawezi kukupa. Ndio utaratibu wa kidunia uko hivyo. Kule mtu kaja na mkewe wamelipa hela BAKWATA, na japo angalia mathalan kama ilikuwa ni dola 4,000 au 5, maana yake wametoka dola 10,000, na safari yao ya kuja huku kutoka Marekani mpaka hapa haiwezi kuwa chini ya 1,500 dola kwa kila mmoja. Takriban wamepoteza karibu dola 8,000. Wakakaa hapa, hakuna hija yoyote iliyokwenda, na pesa zao hawakurudishiwa mpaka wameamua kurudi kwao. Hili tatizo liko ndani ya BAKWATA, inayofanya BAKWATA iakisi kwamba haina wa viongozi waadilifu wala hakuna mamlaka ya kuwakaripia watu waovu wanaochukua fedha za watu kwa njia isiyokuwa ya halali na uadilifu. Ndio maana kukawa na mfumuko mkubwa sana wa taasisi kuanzishwa baada ya kuwa BAKWATA inashindwa kuwahudumia Waislamu pale wanapotaka huduma. BAKWATA inajishughulisha na swala la kuwa na uhusiano wa karibu na watu wenye mali. Ukienda wewe una pesa, BAKWATA utapokelewa na utasaidiwa. Lakini kama huna kitu unaweza ukapelekwa, wala hawaoni aibu kudanganya. Hawana aibu hata kidogo. Watakwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, fulani hayupo, fanya hivi. Wewe mwenyewe utapata majibu, utaondoka. Lakini BAKWATA kuna rushwa hata ya kumuona mufti. Ukienda BAKWATA unataka kuonana na mufti, utaulizwa we ni nani, umetoka wapi, una miadi naye. Utakwenda utarudi, utakwenda utarudi, ukijiongeza utalipa chochote, utapelekwa. Yako ndani ya BAKWATA mambo hayo. Jambo la tano, kushiriki katika dhulma zinazofanywa mbalimbali na watu katika matukio mbalimbali. Mimi nitataja moja tu. Yuko mtu mmoja ambaye amedhulumiwa ardhi yake, amekwenda mahakama kuu kwenda kupeleka madai yake. Mahakama ikahukumu kwamba kesi ile ikasikilizwa na BAKWATA kwa sababu wote waliokuwa wanagombea ni taasisi za Kiislamu, na huyu aliyetoa taasisi yake imenyang'anywa, amenyang'anywa kijanja janja na hao waliochukua ardhi yake. BAKWATA wamepewa ile amri kutoka BAKWATA, na hawa wadai wakawa wanafuatilia BAKWATA iweze kutoa maamuzi yake. Miaka inakwenda mpaka hivi hawajafanya kitu chochote. Wao wako upande wa yule ambaye ndio upande ule wa wale wanaodhulumu, yeye ndio uko upande huo BAKWATA. Kwa hiyo BAKWATA ina matatizo hayo ya uongozi, kuangalia chombo kinaendeshwa vipi, shughuli zinakwendaje, mashauri yanafanyikaje. Jambo la sita ni kuwapuuza Waislamu. BAKWATA inawapuuza sana Waislamu. Viongozi wa BAKWATA wanakuwa na kiburi, wengine wanajifanya kuwa ni viongozi wa serikali, wengine wanajifanya kuwa wao ni watu wa idara ya usalama, wanakuwa na ulinzi, wanatekwa, wanakuwa na misafara, yani katika mambo ambayo hayahusiani kabisa na uongozi katika Uislamu.
Waislamu wa chini mafakiri hawasikilizwi, wanasikilizwa mtu ambaye wanaweza wakapata kitu kutoka kwake. Kuna misikiti Dar es Salaam hapa imevamiwa na kuchukuliwa na watu, maadamu ule upande unaonyang'anya una mali na wanapewa na wanajisifu wenyewe, mafungu tunapata, hawezi kukusikiliza kabisa hata siku moja. Ndio hiki kinachofanya BAKWATA inuke. Hilo ni jambo la sita. La saba ni kutokuwa na uwajibikaji. BAKWATA haiwajibiki kwa lolote linalowagusa Waislamu. Waislamu wakipata matatizo, BAKWATA ndio inayoamua na kuishauri serikali kuwakandamiza zaidi. BAKWATA ndio inayopeleka taarifa serikalini za kuomba Waislamu baadhi yao wanaopingana na BAKWATA wafungwe au waingizwe katika hatia na katika matatizo. Hiyo ni kazi ya BAKWATA. Mfano mmoja tuntoe. Mimi nimekwenda kufuatiliwa nyumba zilizotolewa na Baniani. Yuko Baniani alitoa nyumba mbili katikati ya mji, kwamba hizo nyumba kodi zake zikusanywe, mfungo sita, fedha zile zitumike kwa ajili ya kuandaa siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad, yani siku ya Maulidi. Watu wachache ndani ya BAKWATA wamekaa kimya, hizo pesa wakawa wanazitumia wao, na Waislamu hawajui, wala makao makuu wakati mwingine hawajui walio wengi. Baadhi yao wanaofaidika na ujambazi huo wao ndio waliokuwa wanajua. Mwisho wa siku mimi nikaingilia jambo hilo, nikaenda kufuatilia kujua zile nyumba zikoje. Nikakuta kwamba zile nyumba zilikuwa chini ya Maulid Committee. Maulid Committee ilikuwa chini ya marehemu Sheikh Abdallah Idi wa Chaurembo, na mwingine alikuwa ni Mzee Rashid Kawawa. Nikaondoka nikamfuata Mzee Rashid Kawawa, nikazungumza naye. Nilikwenda mimi na marehemu Sheikh Nuruddin bin Hussein rahimahullah, tukamweleza mzee Kawawa. Mzee Kawawa akasema mimi nitakwenda kesho mimi mwenyewe. Mzee Kawawa akaenda makao makuu ya chama pale Lumumba, akaitwa msajili wa RITA pale kupewa maelezo. Na Mzee Kawawa alikuwa na nia ya kujitoa. Mimi nilikuwa nataka BAKWATA, vita vyangu ilikuwa nataka zile nyumba zitoke kwenye jina la Maulid Committee ziende BAKWATA. BAKWATA walichokifanya, waliandika barua kwa Mheshimiwa Rais Mkapa kwamba tatizo tulilonalo hapa Tanzania ni Khalifa Hamisi. Khalifa Hamisi ndo anaanzisha fujo zote, na tayari ameenda kwa Mzee Kawawa, anataka zile nyumba ziwe zake, na wakitoka huko anakaa nasubiri kuona matokeo, Khalifa Hamisi atafanywa kitu gani. Kuna mmoja kati ya viongozi wa BAKWATA alishiriki katika kuuza msikiti na shule ya secondary kwa kanisa. Msikiti na shule ya secondary viko kwa pamoja, vimeuzwa kwa kanisa kwa ushiriki wa shehe wa BAKWATA. Nilivyokuja kuingilia hayo mambo nikajikuta nimeshaletewa sama ya kuitwa mahakamani na BAKWATA. Katiba ya BAKWATA inasema kiongozi yoyote wa BAKWATA atakayepeleka shauri mahakamani linalohusiana na Waislamu kushtakiana amejivua katika uongozi. Lakini BAKWATA wako hivyo na wana shughuli maalum ya kila wakati ya kudumu ya kuwa kunapeleka taarifa mbaya za kuwachongea Waislamu wenzao. Ina shughuli maalum ya kuhakikisha inashirikiana na wavamizi wa misikiti ambao wao wanafaidika kutokana na hao wavamizi kwa kupewa pesa, wanajali matumbo yao wala sio kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Na nane ni kujiingiza katika shughuli za kisiasa. Wakati mimi nikiwa pale msikiti wa Mtoro, BAKWATA ilijiunga na CCM na ikajenga pale makao makuu ya BAKWATA kijiwe kimepandishwa bendera ya CCM kwa pale ni tawi la CCM. Mimi nikasimama nikasema kwamba BAKWATA haina faida yoyote kama itakuwa ni chama cha CCM. Na hoja yangu ilikuwa ni kwamba vyama vya siasa vipo kisheria na Waislamu wote sio CCM. Waislamu wana vyama mbalimbali, kuna Chadema, kuna sijui ACT Wazalendo, kuna CUF na kadhalika. Kama BAKWATA itajichambulisha kuwa yenyewe ni CCM na inasimama na CCM, wale wasiokuwa wanachama wa CCM BAKWATA haiwataki. Hakuna uadilifu katika hilo. Bahati nzuri mufti aliyekuwepo si huyu aliyopo sasa, akaamrisha kikavunjwa kile kijiwe pale pale BAKWATA, kikavunjwa kikaondolewa. Katika uchaguzi uliopita viongozi wa BAKWATA wamejihusisha moja kwa moja katika CCM, na wakati huo huo Wakitaka ifahamike kwamba BAKWATA inawatazama wale wasiokuwa CCM, wapinzani wanaoipinga CCM na wao wakitaka madaraka, kwamba wale ni maadui kwa BAKWATA na kuwatamkia maneno mabaya na yasiyofaa. Huo sio uongozi katika Uislamu, ni mambo ambayo ni haramu na hayafai. BAKWATA haihusiani na shughuli za serikali. Mambo ya serikali na kampeni zinafanywa na vyama wenyewe na vina idara. CCM ina idara ya uenezi, kazi yake kufanya propaganda za kuwaingiza watu. Si vibaya hata kidogo, hata mimi nimewahi kufanya na tunalifanya, lakini si pamoja na kujifanya kuwa nyinyi ni wanachama wa CCM na kwamba nyinyi ni CCM au nyinyi ni Chadema, kuwagawa Waislamu kwa misingi hiyo, kuwafanya Waislamu wagawanyike kwa imani za kisiasa. BAKWATA wanafanya hivyo na hilo ni tatizo, lazima lirekebishwe. Vile vile kushindwa kutoa maamuzi hata kama mahakama itaomba BAKWATA isaidie. BAKWATA imeombwa kusaidia mambo mengi. Mojawapo ni swala la msikiti wa Mtoro umenyang'anywa na genge la watu, wanatoa rushwa, wanahonga mahakama, wanazuia kesi zisisikilizwe. BAKWATA yuko pamoja nao, na hali ya kuwa sio kwamba hawajui, wanajua kabisa kwamba wale walioko pale ni wadhalimu, wanadhulumu kitu ambacho si haki yao, na wanawajua hao watu wenye huo msikiti, wao wanawajua. Sisi wote tumekuja hapa Dar es Salaam, lakini msikiti wa Mtoro ulikuwepo, na wanaong'ang'ania huo msikiti na kudai ni mali yao, na wao vile vile wamekuja. Kwa nini wanyang'anywe mbele ya BAKWATA ipo? Na BAKWATA inakwenda kule kuchukua mapesa na kutoa masifa za kuwasifu watu, mnaabudu watu kwa sababu ya kupata pesa. BAKWATA ina tatizo hilo pia, kuwasujudia binadamu walioumbwa kwa sababu ya njaa. Njaa inakaa tumboni, usibebe njaa kichwani ukajitwika kichwani. Kila anayekuona tu anajua, yule bwana yule atakuja hapa, atataka gari zuri. Anachokwenda kufanya, akikutana na kiongozi, akikutana na tajiri, kiongozi wa BAKWATA atazungumzia masuala yanayomhusu yeye, sio BAKWATA, sio Waislamu. Atakwenda kusema hana nyumba, hana gari, anahitaji hiki, kuombaomba kwa watu, kwa sababu hakuna utaratibu, hakuna taratibu za kiuchumi ndani ya BAKWATA kwa miaka 58 hadi leo. Jingine la mwisho nalosema, kujiweka mbali na uchamungu. Kuna walevi ndani ya BAKWATA leo, kuna walevi ndani ya BAKWATA, kuna matapeli ndani ya BAKWATA, kuna wanaokwenda kutoa ushahidi wa uongo kutoka BAKWATA na wanalindwa na BAKWATA. Sasa haya ni mambo ambayo hayastahili kuwepo katika chama kikubwa kama hicho. Ni kwa sababu hiyo na kuanza kufungua taasisi nyingi zaidi ili kuweza kujitosheleza. Na ushauri wangu mimi ni kwamba sisi tusing'ang'anie kukosoa na kuichukia BAKWATA. Madamu mfumo wa nchi unaruhusu watu kuanzisha taasisi zao, tuanzisheni taasisi na malengo yetu tuyafanye. Sio lazima BAKWATA. Kama wewe unasema BAKWATA haikujenga shule, basi nyinyi kusanyeni, nendeni mkajenge chuo. Mimi nimejenga misikiti katika kipindi hiki kifupi, nimejenga misikiti miwili. Sijaenda kuomba msaada kwa BAKWATA wala kwa mtu yoyote, kwa sababu yule msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na mimi nawajua watu baadhi yake ambao ni watu wako kwa ajili ya dini. Nimeomba msaada fulani fulani kwao, wamenisaidia, lakini gharama kubwa nimefanya mwenyewe kuendesha, kujenga ule msikiti, kuweka watu kwa ajili ya kusomesha na kusalisha watu. Nimeyafanya hayo. Kuna mtu yoyote kijijini kwao BAKWATA iliingiza mkono mfukoni mwake ikajenga kibanda cha makuti, sio cha matofali, cha makuti, chumba kimoja tu, na wakasema kwamba hii imejengwa na BAKWATA kwa fedha za BAKWATA, watoto waje wasome skuli na mwalimu atatazamwa na BAKWATA. Wapi wamefanya hivyo BAKWATA? Wamejenga wapi? BAKWATA hawajawahi kufanya kitu hivyo, lakini bado BAKWATA inang'ang'ania misikiti ya watu na kuanzisha matatizo kwenye misikiti mbalimbali kwa ajili ya kujifanya kuwa ndio inayomiliki vitu vyote. Najua mimi misikiti ambayo BAKWATA imekwenda kupambana na wenye misikiti na wakashindwa. Hiyo ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya BAKWATA. Kwa hivyo nimalize kwa kusema kwamba nimejaribu kutoa hayo maelezo, na kama kuna mtu anabisha ajitokeze, halafu mimi nitakuja kukuleteeni ushahidi na vielelezo, sio ushahidi tu wa kienyeji, na vielelezo vya namna BAKWATA inavyofanya. BAKWATA imeuza kiwanja Temeke. Kiwanja hiki kina hekari 27. Kiwanja hiki kimetolewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Akaipa BAKWATA ijenge chuo kikuu cha Waislamu. BAKWATA wamekiuza kile kiwanja kwa njia za kitapeli, wamekwenda wameuza, wanachukua hela moja moja kwa Manji, wanachukua wanakwenda wanachukua, mpaka mimi nilivyokuja kuingilia kati ikawa ni mzozo hapa. Baada ya kuwa ni mzozo huo, tukaitwa Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano marehemu, akanipigia simu Waziri Magufuli, wakati huo ni waziri tu wa ardhi. Nikaenda ofisini nikawakuta viongozi wa BAKWATA, wakaulizwa kama waliuza lile eneo, wakakataa kwamba wao hawakuliuza. Basi akasema mimi nakwenda kulipeleka hilo jambo ili ile eneo lirudi mikononi kwa Waislamu. Manji ni kijana wa mjini, alikuwa katika uhai wake, akaenda na yeye. Alivyokwenda huko akafanikiwa kushawishi serikali kuzuia matakwa ya BAKWATA, na serikali ikamwita mufti na kumwambia kwamba nyinyi hicho kiwanja hamwezi kukichukua tena kwa sababu nyinyi ndio mliokiuza. Mufti kakataa, baraza la ulama limekataa kwamba halikuuza, na ikawafukuza watu waliohusika katika utapeli huo, na still bado serikali ikasimama pamoja na Manji dhidi ya matakwa na maslaha ya Waislamu wa nchi nzima. Ekari 27 zile zimekwisha. Manji mwenyewe kaacha amepauza pale pahala, akaondoka zake mpaka mauti alikomkuta huko alikokwenda. Basi inakuwa wanalindwa, kuna mtu anawalinda wale waendelee kufanya uchafu ndani ya BAKWATA na kutumia mwavuli wa BAKWATA. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na hofu zaidi ya kukutana na Mwenyezi Mungu badala ya kujinufaisha binafsi kwa tamaa za kidunia. Ucha Mungu ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi ya kila mmoja wetu. Nimalizie kwa kuwakumbusheni neno moja la mwisho. Siku moja nimepigiwa simu kutoka Tanga na msaidizi wa aliyekuwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Sheikh ananiita Tanga, na mimi nilikuwa sijawahi kumuona huyu Sheikh na yeye pia, lakini aliniita nikaenda kule. Nilivyokwenda Tanga, nikaenda nikajitambulisha kwamba Sheikh, nimekuja nimeitika wito ulioniita. Akanambia sawa, nimekuita. Akanipeleka nyumbani kwake pale pale ndani katika chuo. Nikaenda pale, shekhe akaleta mkeka akatandika, nikakaa chini, akaniombea dua na akanipa kitu ambacho alinipa kunisaidia. Baada ya hapo akaniambia, mimi nimekuita kwa sababu ya majengo haya ya chuo. Haya majengo ndimo wanamolala wanafunzi, lakini hayana umeme miezi 8 9 iliyopita na hatujapata mtu wa kulipa. Ninaamini kwamba nikikutuma wewe unisaidie kumpata mtu namna hiyo utampata, maana hakuna mtu anayeweza kusikia unayoyasema asiyaelewe, isipokuwa mtu huyo atakuwa ana uziwi wa moyo. Nikasema alhamdulillah, kama umeniamrisha kufanya hivyo nitakwenda kufanya. Nikaja mimi Dar es Salaam, nimemfuata marehemu Mzee Idi Simba ambaye wakati huo alikuwa ni mbunge wa Ilala na ni waziri wa viwanda na biashara. Nikamhadithia hizo hadithi na nikamtaka yeye tuondoke tuende Tanga kwa Sheikh Muhammad. Tukatoka hapa tukaenda mpaka Tanga, nikamwambia Sheikh kwamba nimekuletea mtu huyu atafanya yale mambo ambayo wewe uliniagiza. Pale palikuwa pamekuwa kiza, wanafunzi wanalala kizani kwa sababu ya shilingi 800,000 tu. Sheikh alikuwa hana, na ana wanafunzi chungu mzima, wanafunzi chungu mzima, 800,000 sio kitu chochote kwao. Almuhimu, Mzee Idi Simba alitoa pesa hizo akalipa bili na akasema kumwambia shekhe, nitalipia bili hizi mpaka siku roho yangu itakapotoka. Kwa hiyo hilo tatizo likatatuliwa kwa njia hilo. Mimi nilitumwa na shekhe, nikamtafuta, nikamchagua Bwana Simba, tatizo hilo likamalizika. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kile nilichokiona kwa Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah alikuwa ni mtu mcha Mungu, aliyatoa maisha yake wakfu kwa ajili ya kueneza Uislamu. Mimi mwenyewe nimemchukua kijana mmoja kutoka Kinshasa, Kongo, njia ya kwenda Matadi kama kilomita 100 hivi kutoka Kinshasa. Nikaja naye hapa nikampeleka kule Tanga, akasoma, akamaliza, akarudi Kongo. Leo hii Kuna jamii kubwa sana ya Waislamu kupitia kijana huyu aliyoacha marehemu Sheikh Muhammad Ayub. Aliyoacha marehemu Sheikh Muhammad Ayub. Katika masala haya ya tarika pale Kinshasa tumetengeneza nazawia. Mimi mwenyewe nimewapa ijaza watu wasiopungua 840 kwa jambo hilo. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunaacha athari ambazo zitawasaidia Waislamu na litaona kwamba kulipita watu hapa. Almuhimu, Sheikh Muhammad bin Ayub ajabu yake niliyoiona na uchamungu niliouona kwake, hayo majengo aliyokuwa akiyaombea msaada yalikuwa ni majengo wanamolala wanafunzi ya ghorofa. Nilipotoka nje ya nyumba yake, nimeitazama nyumba yake, sisemi kwamba ni nyumba yake, kijumba chake alichokuwa akilala. Kijumba kile kimeezekwa upande mmoja bati na upande wa pili ulikuwa umeezekwa na makuti. Asiombe msaada wa nyumba nzuri atengezewe, anaomba msaada kwa ajili ya wanafunzi, watoto wa Kiislamu wanatoka sehemu mbalimbali, hawajui wala zaidi ya kuwa anataka awaandae kwa ajili ya kueneza Uislamu. Tungependa sana kuona mfano kama huo unatokea katika baraza letu kwa kuwaweka mashehe ambao wanaweza kuwa ni mfano bora kwa ajili ya vijana, wanaweza kujishughulisha na kusomesha. Ni mashehe wangapi wa BAKWATA wa mikoa ambao wana madrasa wao wanasomesha? Fashion ya sasa ni kila shekhe lazima awe na gari. Yule aliyekuwa jana sio kiongozi wa BAKWATA, leo akipata nafasi ya uongozi anakuwa ni mtu mwingine tofauti na yule aliyekuwepo. Kiburi, hanyenyekei watu, anawadharau watu na kujiona yeye ni mkubwa. Hatuna viongozi sampuli hiyo katika Uislamu. Kwa hiyo ninatoa tu nasaha, na sio kwamba nashambulia, naelezea viongozi wa BAKWATA namna ambavyo baraza lilivyo, watu waliomo ndani ya baraza. Viongozi wakubwa wanashughulika na mambo yao, ujenzi wa makasri yao, lakini na hakika mengi katika yale yanayopita ndani ya BAKWATA hawayajui, na hata wakiyajua pengine wanayapuzilia mbali kwa sababu uhusiano wao na wale wanaoyatenda mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona katika hili niishie hapo. Tumwombe Mwenyezi Mungu asaidie viongozi wetu, awaamshe kutoka katika usingizi na ughafilifu. Wameghafilika, wajaribu kufanya kama itawezekana kulifanya baraza liweze kuwa ni chombo kinachoweza kuwa ni kigezo kwa Waislamu, ni chombo kinachoweza kuratibu na kusimamia maendeleo ya Waislamu hususan katika elimu. Pajengwe vyuo, zijengwe shule za sekondari katika kila mkoa, zijengwe chuo kikuu cha Kiislamu. Haya mambo ndio muhimu zaidi kwa Waislamu wenzetu wa dini nyinginezo wana vyuo chungu mzima. BAKWATA haina chuo kimoja na ina miaka 58 hii leo tunavyoongea, hawana chuo hata kimoja. Na hapa Tanzania kuna matajiri, wako matajiri hata mmoja tu peke yake akiona nia ya dhati walionayo BAKWATA anaweza kujenga chuo. Je, mwenye chuo cha sekondari si chochote si lolote, anaweza wakajenga, lakini wanampa hizo pesa nani? Na hao mashehe wanapokwenda pale wanaenda kujipendekeza na kudai shida zao au kwa ajili ya Waislamu. Picha itakujia hapo kwamba usaidie au usisaidie. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote na tujitazame sote kwa pamoja. Sisi wote ni wachafu, sisi sote ni wachafu, sisi sote tuna maasi yetu, sisi sote tuna makosa yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuyatambua na kuyakubali makosa yetu kabla ya mauti kutujia, tuache athari ambayo itaendeleza Uislamu na tutazungumzwa kwa uzuri baada ya kifo chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.